Okay, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako cha Chumba cha Sanaa. Lakini ndani ya Chumba cha Sanaa leo bana, tuko maeneo fulani huku kwa Habiba Cholage na tumemshtukiza.
Kupiga hodi kwa nini mnakuwa hivyo waandishi wa habari jamani, hamna dogo. Mkishasikia mtu ana jambo lake basi wote mnakurupuka. Mmekuja kufanya nini?
Jamani, tumekuja kuchukua mambo mazuri kutoka kwenye kundi lako da Habiba, kwani kuna ubaya?
Mambo mazuri kwenye kundi langu ni
Ni baada ya tuhuma kwamba kuna msanii mkubwa maarufu amenipigia simu na kuniambia kwamba Habiba Cholage ameiba wasanii wake. Nafikiri mtakuwa mnajua kwamba Habiba Cholage amefungua kundi lake la sanaa, lakini sasa kuna mtu ndo ametupa huo mtonyo kwamba Habiba Cholage amewaiba wasanii wake. Kwa hiyo tumemzamia leo mazoezini, baada ya kuambia leo anafanya mazoezi, tumeamua kuja bila taarifa ili tuje kujua, je, ni kweli ameiba wasanii? Twenzetu, endelea kuwa na mimi Mama Africa ili kujua nini kinajiri. Na tutaenda kuwahoji baadhi ya wasanii wake ili kwenda kujua hizi tuhuma ni za kweli au ni za uongo. Mambo vipi?
Poa, ishi vipi?
Safi, mzima.
Mimi mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jarufu Amani Jarufu.
Okay, wewe ni moja ya msanii wa Habiba Cholage.
Ah, ndio, mimi mmoja wa msanii wa Bacholage.
Kuna tuhuma bana zinaendelea kwamba Habiba Cholage anaiba wasanii. Je, wewe ulifikafikaje hapa kwa Habiba?
Eti kaibu wasanii. Hizo tuma kazi mmesikia sehemu gani?
Tunataka kujua wewe, jibu wewe ulifikafikaje hapa? Kwani Habiba alifanya nani audition?
Ya, Aiba alifanya audition ya mtaa kwa mtaa, hatua kwa hatua. Na mimi pia nimefika kwa sababu alinifanyia audition mpaka niko katika crew yake mpaka dakika hii.
Okay, kwa hiyo ulipita kwa audition.
Pia kwa audition.
Na uliowakuta hapa wote walipita kwa audition, kuna wengine uliwakuta tu?
Sijui wengine wako vipi, lakini kila mtu alifanya audition kivyake vyake.
Okay, huyo ni mmoja ambaye yuko katika kundi la Habiba Cholage, lakini amesema yeye alipita kwa audition. Habiba Cholage alifanya audition ya mtaa kwa mtaa. Tuende tukamsikiliza na mwingine tujue nini kinaendelea. Yaani leo mpaka tutajua je, ni kweli au si kweli. Na lakini katika moja ya watu ambao nimetonywa kwamba kuna msanii ameibiwa, nimemuona hapa. Stay with me Mama Africa ujue nini kinajiri. Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Gilbert Festo, nimetokea Kilimanjaro.
Wewe ni Mchaga?
Yes.
Okay, kwa hiyo naona unataka kuniambia kwamba ulifanya audition kutoka Kilimanjaro mpaka hapa au?
Ya, Habiba alifanya audition ya mtandaoni. Kwa hiyo tulifaa kurequest kwenye mtandao na aka accept na nkapata mwaliko wa kuja mpaka hapa.
Okay, tulichokuwa tukijui ni kwamba bana Habiba alifanya audition hadi online huko. Kwa hiyo kuna watu wametoka hadi mikoani wako hapa. Jamani, huyu dada ana mambo makubwa wewe. Kwa hiyo na wewe ulipita kwa audition.
Ya, nilipita kwa audition.
Wewe hujaibiwa?
Hapana, sijaibiwa kwa sababu cha kwanza mimi ni mtu mzima afu siwezi kuibiwa kama mbuzi.
Isije ikawa huko ulikuwa na kundi lako afu umefanywa kutolewa kuletwa hapa.
Hapana, sina management yoyote ile, ila kutokana na kuhaso kwa makundi hapa na pale, basi nikaona kabisa kwa Madamu Habiba ni sehemu sahihi ambapo naweza nikafikia ndoto zangu.
Okay. Kaka, sogea sogea, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Kama kawa.
Unaitwa nani kwa majina yako?
Majina kamili naitwa Wilson Julius, jina la sanaa la kutafutia ugali naitwa Mapozi by Singer.
Ma?
Mapozi by Singer.
Okay, unafanana kama na msanii ambaye nimeambiwa ameibiwa, maana nasikia naye ana virasi fulani hivi vya uchokozi. Eti yeye na wewe hapo ulifikafikaje kwa audition au na wewe ndio ulikuja kwa ajili unamfahamu Habiba au na wewe umetoka mkoa fulani hivi?
Hebu kwanza tusimamie kwanza hapo kwenye kuibiwa. Aliyesema kwamba kaibiwa msanii, unajua kuoga kuna mikataba na kuna vielelezo kila kitu cha kuonyesha kwamba msanii ni wa kwangu. Kwa kama anahisi kaibiwa, anaweza akamfuata Habiba, bwana mimi huyu msanii wangu, akamuonyesha mikataba, akamuonyesha kila kitu ili kuonyesha kwamba mimi nilikuwa msanii wake.
Okay, sasa kabla tujafika huko mimi nataka kujua, ndio maana tukaja kwanza kuongea na nyie wasanii kabla tujaonana na Habiba mwenyewe ili tuweze kujua, je, na wewe ulifika hapa kwa audition au na wewe ndo ulisikia Habiba na kundi ukaja?
Mimi hapa nimefika kwa audition kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa mkoani huko Shinyanga. Unaona, kwa hiyo nimeona mtandaoni jinsi alivyokuwa na posti anahitaji wasanii. Sasa na mimi ni msanii, unaona, nahitaji kipaji changu kionekane. Ndio maana nikaja kwa Habiba Cholage. Kusema kweli kanipokea vizuri, anatolea vizuri. Hivyo.
Okay, na kwa umetokea hapa Dar es Salaam, hujatokea mkoani?
Mimi nimetokea mkoa Shinyanga.
Wapi? Shinyanga, Shinyanga up to Dar. Hey, bwana kazi ipo. Yaani hapa tuna wa Kilimanjaro, tuna wa Shinyanga. Yaani leo mpaka tutajua. Dada, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Salma Jengua.
Okay, Jengua. Wewe ni mtoto wa Jengua?
Ya, ni mtoto wake.
Kabisa.
Yaani mimi ni mtoto wake ambaye kimalezi, yaani mpaka kisanaa tulikuwa wote.
Yaani inamaanisha ni baba yako mzazi au ni babako mlezi?
Yeye ni baba yangu kiukweli. Sasa mimi babangu mzazi amefariki muda, yeye ndio kama babangu mzazi ambaye amenilea.
Mpaka nilifikia hapa nilipo.
Ndio maana ukaamua kutumia Jengua.
Kwa sababu yeye alinipa jina hili kokote ninakoenda nisiliache kwa sababu yake yeye.
Okay. Sasa na wewe leo hapa kwa Habiba ulifikafikaje? Na umefanyiwa audition kama wengine wote wanavyosema au?
Da, yani historia ndefu kidogo. Kiukweli mzee toka alivyofariki, sanaa kwangu ilikuwa ni changamoto. Hakuna sehemu ambayo nilikuwa naenda napigwa simu. Nilikuwa naishi mazingira magumu. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Mimi waga nafanya kazi za majukwaani kucheza na moto. Kuna sehemu nilikutana naye Habiba, alinipenda kiukweli. Nikachukua namba yake, uwe msanii wangu, uwe unakuja kufanya mazoezi. Kaambia sawa.
Sasa tuishie hapo hapo. Huko ulipokuwa unafanya mwanzo ni kwamba ulitoka ndo kuja hapa au?
Mimi nilikuwa sina kikundi maalumu kwamba nikipigiwa simu sehemu ninaenda. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, Habiba alinipigia simu akaniambia mimi naanzisha kundi langu na kuhitaji utakuwa na muda. Nilishukuru Mungu kwa sababu amenishika mkono kufika sehemu nyingine.
Okay, kwa hiyo haukufanyia audition, wewe ulienda moja kwa moja.
Mimi nilienda moja kwa moja.
Okay. Mpenzi mtazamaji, nafikiri tushaenda kuhoji na watu wanne hapa sasa hivi. Tuko na wanafunzi wanne ambao ni wasanii wa kundi la Habiba, lakini wote wamesema hawajaibiwa. Wao ni watu wazima, hawajaibiwa. Lakini muhusika mwenyewe bwana hatujamuona. Kwa sababu kama nilivyokujuza toka mwanzo, hapa tumefanya kushtukiza. Yaani hapa tumefanya hatua ya kushtukiza ili mradi tujue, kwa sababu kuna msanii maarufu amelalamika na kusema kwamba Habiba Cholage amemuibia wasanii wake. Kwa hiyo baada ya Habiba kufungua kundi bwana, kuna wasanii akawa amewaona hawa watanisogeza mimi mbele kwenye kazi zangu, akaamua kuruka nao. Sasa katika hawa ambao nimeenda kuongea nao, wote wanasema wamekuja kwa njia halali. Hata tuendelee kumnyemelea na mwingine ili mpaka tujue nini kinaendelea. Stay with me Mama Africa kujua nini kinajiri. Nafikiri ukiangalia kule ana wasanii wengi kiukweli. Yaani ana wasanii wengi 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 mno. Alafu wote wamevalia black t-shirt. Na t-shirt zao bana nyuma zina unyayo, inaonekana nini, hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua, kati tamaa yani. Alafu mbele zimeandikwa Cholage Group. Nafikiri unaweza kuona. Lakini ngoja nikaongea na mrembo mwingine hapa. Yamkini huyu ndo aliyeibiwa nini? Mbona kama kisura chake kinafanana kule, manake tuna picha. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Kwa majina yako?
Kwa jina naitwa Watukane binti wa Ukiwaona. Ni msanii wa filamu Tanzania na ni mwigizaji wa comedy.
Mwigizaji wa comedy.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Jamani vipi tena? Mbona tunafahamiana? Mbona mnakuja bila kupiga hodi? Kwa nini mnakuwa hivyo waandishi wa habari jamani? Hamna dogo. Mkishasikia mtu ana jambo lake basi wote mnakurupuka. Mmekuja kufanya nini?
Jamani, tumekuja kuchukua mambo mazuri kutoka kwenye kundi lako Habiba, kwani kuna ubaya?
Mambo mazuri kwenye kundi langu niliwapigia simu nikawaita, kwa nini mnakuwa hivyo? Jamani waandishi wa habari, mwage mnatupigia simu mnatutaarifu. Kitu gani kutuvamia? Mnanivamia kwenye kundi langu hili?
Okay, basi tumalize kwa kusema kwamba kuna msanii amelalamika kwamba umewaiba wasanii wake.
Ehe.
Baada ya kufungua kundi, kuna wasanii wake umewachukua na umewaleta kwenye kundi lako.
Msanii gani huyo? Niibe msanii wa mtu ili nigundue nini? Mimi nilifanya interview nikatangaza. Mimi kipaji changu nje ya uigizaji mimi ni mwalimu, afu sina roho ya kukunja. Si umeelewa? Nina jambo langu, nina kazi zangu.
Lakini Habiba ndio watoa hadi watu mkoani Shinyanga, Kilimanjaro kweli?
Nisikize nikwambie, hao watu wamekuja kwa nyota yangu. Mimi ni mtu mwenye nyota yangu, si umeelewa? Niibe msanii wa mtu. Wewe unaolalamika nimekuibia msanii wako. Kwa msanii gani ulikuwa naye? Kwa kundi lipi? Hebu mnipishe wanafiki wakubwa msiokuwa na haya. Mkishaona watu wanapambana, wanaanza kujipambania wenyewe, mnaanza majungu. Kitu gani? Lo, mnakuwa wachawi.
Lakini Habiba, mbona kama umepaniki kama sio kweli?
Mimi sikiza nikwambie, mimi siwezi kuiba msanii wa mtu. Hawa wasanii watu wanaowaona wamenipenda wenyewe na wamekuja na vipaji vyao. Mimi nilitoa tangazo nikasema hivi, kama kuna yeyote anajijua na kipaji aje, mimi nitamfundisha. Tena sina mbambamba dada wa watu, na wafundisha wasanii waweze kuigiza na wanafanya kwenye kazi zangu. Na wasanii wametoka Kigoma. Hebu ueleze, mimi nimekuiba wewe?
Mimi hujaniiba wala hujaniokota. Isipokuwa niliona tangazo nikaja mwenyewe kutoka Kigoma kuingia hapa. Habiba.
Sasa huko ulikotoka ulitoa taarifa? Maanake huko nako si ulikuwa na kikundi. Huko ulitoa taarifa kwamba jamani, mimi sasa hivi nahama na move on kwenda kwa Habiba.
Ehe, asante kwa kuniuliza swali hilo. Kwa sababu kikundi ambacho nilichokuwa nafanya nilikuwa nafanya mazoezi tu. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya mazoezi nilikuwa sijasajiliwa kwamba mimi hapa ni mtu maalum, siruhusiwi kutoka. Hakuna. Sehemu yote nilikuwa naruhusiwa naweza kutoka.
Hebu sikia nikwambie, mwandishi, wasanii wangu, hebu nende mkafanye mazoezi.
Kwa hiyo nilivyoona kwa Habiba
Ngoja kwanza, kwa hiyo hapo umesajiliwa wewe?
nikuletea karatasi.
Wewe hapa nina fomu shoga yangu. Yaani issue ipo kiserikali. Nina fomu, mtu akija hapa namfanyia interview nimwangalia na akili timamu ana akili nusu. Maana kuna watu wanataka kuingiza lakini akili zao ni nusu. Moja ya msanii anatakiwa, yani kigezo cha kwanza cha msanii anatakiwa na akili timamu.
Nawafanyia interview. Nikishaona mtu ana akili zake timamu, nampa fomu anajaza, na barua ya serikali ya mtaa na passport size zinakuwepo. Si tunaelewana?
Sasa sikia tuongee kitu.
Ehe.
Kwa mfano akatoka msanii huko ambaye yuko kwenye kundi lingine, kwa yamkini akapenda kundi lako na akaja ukamkubali, na yule na kule alikotokea mwenye kundi akalalamika, hapo kuna ubaya?
Ehe. Kwanza sitaki msanii wa mtu. Jamani, msanii ambaye yuko kwenye kundi la mtu sitaki.
Sasa ndio tayari wako hapa.
Ambao wako hapa ni wasanii wangu mimi jamani, tuelewane. Sina msanii wa mtu hapa. Wewe umeangalia kuna msanii wa mtu? Hawa ni wasanii wangu mimi. Alafu iko hivi, ujue hii tasnia yetu ina mambo ya ajabu sana. Watu wana majungu. Mtu kishaanza kujitafuta, watu wanaanza kufukunyua kufunyua. Jamani, mmekuja huku Gongo la Mboto nyie hamna haya. Hey, ndio mnataka kuniloga kwa staili. Sasa niwaambie hivi jamani. Nyie waandishi wa habari mnaokurupuka kuja kuwahoji watu, mnanivamia jamani, na mwezi ona jamani, kichwa changu kama uyoga, sina ushungi jamani, sina makeup, watu wamezoea kuniona matashtiti, mnanifuata mazoezini jamani, mnanizalilisha kitu gani eh?
Si ndio tuje kujua ukweli, ndio maana hatujakwambia.
Sasa ukweli uko hivi, hawa ni wasanii wangu mwenyewe, nimewasajili mwenyewe kwenye kundi langu na wanafanya kazi zangu mimi.
Okay,
Sijawahi kwenda kwenye kundi la mtu nikachukua msanii, sio shida zangu. Na wasanii wakishoboka wakanipenda wakaja, haina shida, kwa sababu mimi ni mwalimu, mwalimu naojiamini. Msanii akija kwangu, namfundisha kuigiza, namfundisha kusoma script na kuielewa, kuvaa character mama. Kuna mijitu mama ni misanii lakini kuvaa character haijui. Mijitu haijui kuigiza, lakini kwenye kundi langu utapata wasanii wanajua kuigiza. Mimi nikikufundisha sana usipoweza kuigiza, niite mbwa nimekaa pale. Kwa hiyo hawa ni wasanii ambao niliwaanzisha mwenyewe, nimeanza cheche kule, cheche kuvisa, kuvisa langa mpaka hapo unapowaona.
sasa mpenzi mtazamaji, twende ukawaone wasanii wa Habiba, alafu Habiba tuambie unamdhamini wewe kumaintain wasanii wote hawa jamani, wote hawa huko kelele zina taradadi.
Jamani, mimi nalima, mimi ni mtu wa Kigoma. Kabila yangu Mmanyema, sisi tunalima sana mawese. Mawese unajua wewe?
Nasikia.
Kwani na mashamba yangu, na vibiashara vyangu vidogo vidogo, kwa napata maokoto, lakini kusema nyuma yangu kuna mdhamini kwa kweli sijapata. Ila wadhamini jamani, nafasi ziko wazi. Mdhamini ukija kwangu tegemea, toa mpunga wako tufanye kazi. Ukitaka mapenzi shoga yangu, swaiba wangu, sina mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo mdhamini mimi mwenyewe kwa sasa hivi. Wadhamini kuanzia sasa hivi mimi Habiba Cholage jamani, nimefungua grupu langu, napokea wadhamini. Kama una mahela yako mwenzangu, manake kuna wenzetu mlijaliwa, kuna watu mmefunguliwa akaunti tangu mkiwa tumboni, mna miela mpaka mnasikia kizunguzungu. Mimi Habiba Cholage Malkia Mweusi niko hapa, nahitaji kufanya vitu vingi, lakini hela sina. Yaani na hela tu za mboga na hela za kuwanunulia wasanii wangu matisheti na kwenda kuwanunulia ugali na maharage, kwenda kushuti huko nani location basi.
Kwa hao waliotoka mkoani pia unawamanage, na maana wanakaa kwako au
Hao ni wapangia chumba. Nimechukua nyumba huko Chanika, nyumba ya kawaida tu, kwa mwezi nalipa 100,000, nyumba nzima.
nyumba nzima?
Chanika huko ndani ndani, kwa mwezi nalipa 100,000. Miezi mitatu shilingi ngapi? 300,000. Kwa hiyo pale wanakula ugali na dagaa, ugali maharage. Bahati nzuri watu wengi nimewachukua ni wa mkoani, hawanisumbui. So wale wasanii wetu wa Bongo, msanii anataka chips mayai, chips mishikaki. Kwa Habiba Cholage hakuna chips mayai wala mishikaki. Tunakula dona na maharage. Tunashuti vikazi vyetu. Mungu akijalia jamani, watu ni matangazo yenu. Njooni huku muingize matangazo, mtupe chochote kitu ili tuweze kupiga hatua. Nina ndoto kubwa sana jamani. Napokea wadhamini wenye hela zao, ila sio wapenda ngono.
Okay, mpenzi mtazamaji, nilikuwa na Habiba Cholage, lakini kiukweli mwanzoni kiroho kuna sehemu kilihama. Maana unajua tumeshtukiza, alafu mwenyewe kumbe alikuwepo anatusikiliza. Kwa hiyo mwanzoni alivyokuja nikasema ehe, ukisikia leo msanii nani mwandishi kapigwa ndo leo. Lakini tumeenda naye sawa, akasema kama hata kuna msanii huko kija hapa atawapokea. Lakini pia hapa kundi lake lina vipaji, alafu vipaji konki, sio vipaji vya kuigiza.
Mpaka waimbaji, mpaka hapa mimi nina waimbaji hapa, waimba singeli, waimba mapiano na ma MC hapa. Mimi yani na vipaji mpaka washona nguo, mpaka wasukaji nao hapa.
Habiba yuko full package. Jamani, Habiba yuko full package na nafikiri mmemsikia mwenyewe. Sasa tutaenda kuona kwa uchache jinsi anavyofanya mazoezi, maana yeye pia akasema ni mwalimu mzuri. Mbali na kuigiza yeye ni mwalimu, alafu anafundisha uhalisia. Haigizi kama wasanii wengine mlivyoambiwa mnaigiza. Huyu yuko kiuhalisia zaidi, twenzetu.
Kuvisa, kuvisa langa, chilanga, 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 chilanga. Chacha kule. Chacha. Kwa nini umenifanya niishi bila wazazi? Kwa nini umenifanya niishi bila wazazi? Wewe. Wewe. Nisikilize. Nisikilize. Ninakuahidi. Ninakuahidi. Utateseka. Utateseka. Katika maisha yako. Nimesema toka. Nimesema toka. Nimesema. Nimesema. Toka.
Yaani usiwe na sauti moja, lazima uwe na minyumbuliko. Sio unaongea sauti moja. Sawa, umeelewa? Kwa mfano unapozungumza uzungumze sura na vitendo. Kwa mfano unamwambia mtu toka. Nimesema toka. Nimesema toka. Yaani lazima uanze mfumo A, tunasema mfumo mama, uje B afu upande. Sawa? Toka. Toka. Nimesema toka. Nimesema toka. Nimesema toka. Nimesema toka. Kwa unanichukulia miboya.
Kiukweli mazoezi yako moto, kuanzia kwenye sauti, kwenye hisia. Nafikiri hata kameramani naye aliingiwa na hisia, wote tulikutaka kulia sasa. Lakini pia tuna kasti ndogo kama umeweza kuiona, lakini na yenyewe inaweza kucheza na hisia, kwenye sauti, kwenye hisia. Yani kiukweli Habiba yuko vizuri. Wakati tunaendelea kumalizia na utaendelea kuona mazoezi ambayo ndo ya mwisho, alafu utajua nini kinaendelea.
We mtoto, hivi unanielewa vizuri ambacho waga nakwambia kila siku humu ndani?
Sikuelewi.
Hivi jamani, huyu mwanamume aliniletea mtoto humu ndani ama ni mizizi ya bangi? Nilikwambia hivi, baba yako akiwa hayupo humu ndani, nisije nikakuona jikoni. Ujifungia chumbani kwako, nisikuone unakunywa hata maji.
Nitakunywa.
Wewe mtoto ndio nitakuja nikupasue mimi, nitakuumiza unajua wewe.
Nipasue, nipige unavyotaka. Sikuogopi mimi.
Hivi wewe, mamako alikuwa kuna kikonda cha maneno? Ndio unanichanganya mna unanipasua kichwa unajua wewe.
Okay, that is a good, good, good. Jamani tumsupport Habiba Cholage. Kama hivi ameshainua kipaji kidogo kabisa na kama unavyokiona kiko vizuri. Kwa hiyo naamini yeyote atakayeenda kuona kipindi hichi basi ataenda kumsupport Habiba Cholage. Okay, niko na
Habiba Cholage aka Malkia Mweusi, mwanamke mzuri dunia nzima, dada mwenye sauti yangu, mwanamke mwenye matashtiti, Manyema OG. Sijarogwa na sina mpango wa kurogwa. Na aliyetaka kuniroga amechemka, maana mimi nimeanza kunywa dawa tangu niko tumboni kwa mama yangu. Sisi tunaelewana, ndio kwanza kazi inaanza. Producer kama producer, director, mwanamke mwenye kundi langu ni mmoja tu.
wewe kama mkao wa kula soon, unajua nini kina happen.